Huyu sijui.
Nimekwambia wachana vita.
Mami, hakuna haja, usiforce issues, hakuna haja.
Unaona? Unaona vita? Unaona vita? Vita yenye hakuna. Ungesoma ungejua vita isaidii.
Si ati vita isaidi, ni madharau gani mnanifanyia mbele yangu?
Kama haupendwi haupendwi.
Yaani dowry ilileta issue ungempenda.
Kama si dowry, bro, nilikuwa sawa sana.
Unaona ana deserve ngapi vile unamuona?
Huyu hata isipite 300, inapita 300 ikienda wapi?
Hey, kubwa.
Kwa nini nisipita 300? Kwani mimi si deserve kupata 300?
Masomo naye aliumwa nje.
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it: like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic morning. Hoping you're doing fine, and if you're quite blessed to be joining us for the very first time, feel at home. This is where you learn different things, different days, how to read red flags in marriages, how to survive, when to leave if need be, and how to permanently stay successful in marriage. Sitaki kuongea mengi sana. I'm quite blessed to have this entire family, and like I always promise you guys, when I'm able, I try my best. Today, I'm able kupatana na ndugu yangu hapa with the two ladies, you know the wife hapa and you know the alleged wife. I don't know is the alleged or who is the main, but I'm not in that position to judge or to determine. But we want to have a conversation. Tunataka kujua what is the problem ama shida imekuwa wapi, and my question of the day, how much should be dowry? Because different culture with the different rules. Is there a specific amount or how should it be done? Cause mliona Boychal alihangaika sana. Na karibu sana, thank you guys for coming. Na ndugu, you are the head. These are your women.
Yeah. Yes.
That is why I have to address you first, because you know them best and you know why you're making the choices you are about to make.
Yeah.
Shida yako na mama ni gani? Because as far as I'm concerned, this is the woman I met you with. This is the woman I believe mko na watoto wenye tunaweza ona as evidence. Shida yako na mama ni gani?
Shida ilianzia kitambo sana. Shida nini? Shida hata achana dowry. Najua, wacha nikuelezee kwa kinagaubaga venye tulipatana hadi ikafika hii point. Tulipatania, si unajua KU, Kenyatta University.
Yeah. Yeah.
Ya kuna place inaitwa Kahawa, I think Kahawa Sukari. Yeah, if I'm not wrong. So tulipatania huko. So hadi mimi was not interested because najua nilitumwa shule kusoma. Na mzazi alinituma kusoma. So I went there with the main goal. Nataka nikuwe lawyer mkubwa because mzazi atafurahia ukipita mtihani. Pia yeye anajua niko na mwanaume. So venye tulipatana na msichana, hata si mi sikumapproach. Hata sikujua anasoma. But tulipatana, kasema, ah, as the saying goes, huwezi kataa, kakubali. So kukubali, I didn't know it was a trap. Because hata hii maneno ya mimba, it was not even in my budget. Because hata I was sure tulikuwa tumeongea, akaniambia hadi hakuwa able hiyo siku yenye tulifanya kitendo kupata mimba. Sasa after 2 weeks, 3 weeks, na wanakuja kuniambia, oh, nimeshika. I'm like, nilikuwa mtego ama? Nikamuuliza, si ulisema uko safe? Akasema, oh, sijui nini, nilicalculate vibaya. Msichana unakosaje kujua your safe period? Huh? Huh? Haya, achana na hiyo. Mi nikasema acha basi niendelee kusoma nikichapachapa hustle ya kumkeep ya clinic nini, juu siwezi kataa mimba. Ishakuja, ishakuja. So kuchapa hizo hustle nini, nikasikia tena sijui amedefer. Nikamuuliza, mbona unadefer? Ati oh, sijui niko na moods, sijui mtoto ananipeleka hivi, ameniambia nidefer.
Na si ni ukweli? Kwani nilikuwa nadanganya?
Mtoto anakuambiaje udefer? Anajuaje unasoma?
Sasa wewe unajua ma cravings za mimba vile zinafanyanga mtu.
Anajuaje unasoma?
Hebu ongea point za maana.
Ah, hakuna cravings za mimba bana. Unajua hiyo life si ya kucheka. Wewe sahi sahi useme udefer sahi. Eh? Na niyo ndo career umenini umetegemea. Eh? Unajua nasomeshwa na bursary. Eh? Sasa wazazi waliona mimi ni lawyer, unajua hata hawaku interject. Waliona tu mimi sasa ndo Kingpin, nimefika hapo kwa mimi ndo Elon Musk wao huko. So I wonder, huh? Nimempeleka huko huko kwao, nikaongeaongea na wazee, wamenizoea ni kama mimi ni kuku yao ama sijui mimi ni nani wao. They just taking me things ati oh, sijui kijana yetu lawyer amekuja, yeye ndo atafanya kila kitu kwa hii nyumba. Hadi wananionyesha project zenye waliacha sijui 2016. Tangu hata sikuwa najua mtu kama huyu atakuwa. Project za sijui 2015, sijui manyumba, sijui shamba inafaa tumalize deni. Eh? Na hata tujaongelea mahari, hiyo ni kunitembesha. Hiyo nyumba yao matope wanasema nataka ikue sasa simiti.
Sasa ilikuwa mpaka useme nyumba yetu ni ya matope.
Na si ni ukweli, kweli nasema bwana. Mimi siwezi kuja kitu ya 2017 unataka niiunde sijui 2023 ama 2024, 2025, ati hiyo ni project wameniwekea.
Sasa tukujengea brother yangu nyumba ndio ilikuwa ileta maneno yote.
Eh? Hapana. Brother yako kwani ni kilema ama ana nini?
Hapana, si unamjengea tu, sijui ni mdogo.
Ah, hakuna udogo. Brother yako kwanza amenishinda. Sijui ni kukauka ama nini, amenishinda kila pahali. Eh? Uso sijui inakaaje. Ai. Alafu achana na hiyo. Brother yake anakunywa. Hata sikatai kukunywa, hadi mimi nakunywa. Lakini mimi nakunywa pombe ya pesa. Unakuja vitu zenye sijui juzi aliokota mtaro. Sijui juzi alipelekwa wapi, sijui macho ilikataa kufanya. Bibi yake ana complain hafanyi kazi. Eh? Huyu mtu kama huyu ndo unataka nitoe?
Si unamsaidia tu kama tu vile mimi naweza saidiana kwenu.
Na mimi si kanisa. Ah, kanisa ndo inasaidianga. Hiyo unafaa kupeleka kwa pastor.
Oh, sasa unasema hivyo juu babangu alikupigia juzi simu, si ndio?
Ah, kwanza babako tusizoeane. Amelewa hapo ameninia ananiambia lawyer, nimelewa sijui nini nini wamenipiga. Kwani
Kwani huwezi msaidia?
siwezi msaidia. Lawyer, mi nataka watu wakubwa pia. Ninajua sahii nikiwa na kama sahii nikienda internship nikipata kesi ya mtu mwenye anajua hata kukaa tu hivi ananilipa. Huyu anajua kitu yote.
Si ulikuwa na msichana wake unamwenjoy kila siku.
Ah, huyu achana naye. Kwanza hiyo maneno yenu, kwanza huyo babako huyo, eh? Hizo ma project zote. Yeah? Ni zake ama ni babake ndo alimwachia? Hajai hadi moja.
Na nilijua wakati juzi sistangu alikuja kunitembelea, nilijua kuna kitu inaendelea.
Bas, boss, acha nikwambie.
Ulifura wiki mzima kuko unaongea. Eh?
Nyumba yenye nimelipia rent.
Yaani sistangu ndio amekuja kunitembelea, watoto wamefunga shule.
Tulia, tulia.
Watoto wamefunga shule, amebeba watoto wake watano, amekuja kunisalimia.
Tulia. Utaongea ama niongee?
Unasikia vibaya aje?
Alibeba
Niongee nini?
Wewe kwanza acha kushikashika bwana yangu hapo.
akaleta kwenu.
Tulia.
Sitaki ujinga yenu wenye mnafanya hapa.
Boss, acha nikwambie, hakuna nyumba yako, wewe unalipa rent.
Mnakuja kunionyesha mapenzi kwa nyumba yangu. Hata mna adabu.
Kwanza nimekufungulia biashara ngapi zikianguka? Nimekufungulia mahindi, unakula mahindi, unachoma mahindi ukikula. Nimekufungulia ya sijui ya duka. Kazi tu ni kujaza minofu kwa nini? Mpaka nimechoka, nimechoka. Nimechoka, si ati nini. Haya, kitu ya pili. Kitu ya pili kabisa. Haya, hiyo sister yako kuja hapa. Sister yako juzi alikuja na watoto sijui wawili. Wenye wanakula ni kama ni high school ndio imekuja kwa nyumba. Wamekula, wamekula. Ai.
Sasa hata chakula ya tumbo ni kitu ya kuhesabu.
Eh? Ni ya kuhesabu. Friji ilikuwa imejaa. Tukiwa na watoto wetu friji ilikuwa imejaa. Sasa hii hata sioni ile kuku yenye hadi mifupa. Uoni. Unaona tu ah.
Sasa si wacha wakule juu wametoka ushago. Wajaona vitu wajue ku.
Alafu sasa hii nyumba ni chafu inanuka tu. Eh? Auoshi, uoshi nyumba, uoshi.
Ati sioshi. Naweza kaa kwa nyumba yenye sioshi. Hata sasa nikakupeleka kwangu.
Ah,
Wacha nikwambie bro, nikakupeleka sasa hii kwangu. Hehe, utashangaa. Sioshi aje?
Hizi allegations ni za ukweli bro, ama unamchomea?
ni za ukweli bro.
Wacha kunichomea, wacha kudanganya, sema ukweli.
Eh? Ni za ukweli.
Ningekuwa sikuoshe nyumba sikufanyia nini, ungekuwa vile uko hivi smart.
Eh. Hivi smart. Unajua hizi nguo naitanga mama fua ama hujaijua?
Sasa wewe unajua mimi mtoto wa pili nilikuwa na complications, sasa kufua ni shida.
Eh.
Lazima tuite mama fua. Hiyo bado lazima uhesabu.
Bana ni alifua nguo ya white katan brown. Eh? Ile yenye unaona ukiona kwa umbali ni kama ni kala mbili zina clash.
Wewe unajua tu vizuri mimi siwezi kuinama.
Unaona ile jacket yenye ukivaa unafikiria ni blue lakini ni black. Hivyo ndio ilikuwa inakaa.
Sasa shida tu hizi ni shida zimekuwa zikiaccumulate ama shida ilikuwa nini sana?
Zimekuwa zikiaccumulate, zimekuwa kiaccumulate. Alafu shida tena wazazi wananipigia. Salary ni ya 20K. Rent ishakula 12. Ni nini tena mzazi wake anataka? Hiyo ni internship.
Hauwezi kuwa unapata salary ya 20K na paka bado uweke mwanamke.
Yaani hiyo ni kitu
Hauwezi kuwa unapata salary ya 20K alafu ndio uweke mwanamke.
najua
Wewe najua kabisa unapatanga hata 100.
kujipanga huwa najipanga.
Wanaume ni wakora sana na wajua.
Acha nikwambie
Hawezi kuja kukwambia mshahara wao, anakwambia 20 ndio usimuombeombe.
boss, ni kujipanga. Huyu ajipangangi. Akipata kama leo ni kuku anataka imalize leo, akule asubuhi saa 7 jioni.
Na sasa si mtu kama chakula iko si akule, na mtu akikufa kesho.
Ukimo
Utakufa uache hiyo chakula kwa fridge.
hata kama ni kufa kesho, chakula ikibaki kiasi. Ikule, hadi watoto saa zingine wananigombanisha. Wananiambia, oh, nimetoka shule, mama hajaniachia chakula. Mimi nikimuuliza anasema nilikuwa njaa. Ulikuwa njaa na umekaa tu? Eh? Umekaa tu. Ni weight tu ndo unaongeza. Umekaa tu. Eh, bwana, hiyo si mchezo bwana, sitaki hiyo mchezo.
Hiyo ni excuse.
Hiyo si excuse.
Hiyo ni excuse. Sasa hizo vitu tu ndogo ndogo ndo zimefanya uende unini.
Aya, sikia ingine ndio hii hapa anajionesha. Anajianika tu lively. Kelele, kelele mingi.
Kujianika ndo kusema nini?
Huwezi ongea polepole mtu asikii. Huwezi ongea.
Last time ulisema ni mahari. Saa hii tena umekuja unaanza kusema oh, mimi ni mchafu, oh nakula sana. Hey. Hiyo ni excuse.
Sikia kelele. Miss
Unaona hiyo excuse ni uko nayo wewe? Hey.
Na huyu mwingine unaona ako sawa.
huyu ako sawa sana. Huyu hata ile siku yenye najua niko na ile siku mbaya kabisa. Yaani nimetoka kugombanishwa kwa ofisi. Hadi sijapumua, nimeanguka kesi. Hadi mimi mwenyewe naona wa, hii kesho sirudi kazi. Naenda huko, ananituliza. Maji moto, maji moto.
Nakutuliza wanajifanya. Kwanza acha kushika. We, hebu acha kushika bwana wangu wewe.
Tulia, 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 tulia.
Ni wetu.
Ni wetu kusema tangu saa ngapi?
Hata si wetu ni mimi
Tangu saa ngapi?
Ni wangu. Ni wangu.
Wewe unajua mimi, unajua bwana, wewe unajua ni bwana ya mtu. Alikwambia ni bwana ya mtu.
Tayari niko na mimba yake.
Mimba sio shida, mimba sio shida.
Nishamaliza miezi 3.
Hata mimi niko na watoto wawili. Mimba sio shida. Wacha nikwambie, Usinichezee wewe. Ujue unaweza enda ukata ukazaa panya ama uzae baluni kwa na macho mbili.
unasikia kelele mingi.
Uzuri atakuwa wangu.
He, atakuwa wako. Kwanza hebu nyamazie wewe kabla sijakuwekelea kofi upitie kwa dirisha wewe. Hebu ambie huyu malaya wako anyamaze. Haya.
Usimuite malaya, usimuite malaya. Nasikia?
Mwambie anyamaze ama sasa mkanyage saa hii tu. Wewe unanijuanga nikikasirika.
Unaona? Kitu ya pili, kelele na matusi mingi. Sasa sitakangi matusi mbele ya watoto wangu, lakini yeye anajua kuzitupa.
Wewe ndio mwenyewe unanitafuta. Sasa vitu kama hizi ni vitu gani hebu ndogo ndogo?
Unaona?
Hata watoto wakisikia mambo kama hii.
Si ati
Huyu ni mtoto mdogo, huyu ni kama mtoto wangu.
acha tu yani tuseme tu ukweli. Kuna siku nyingine mtoto wetu hakufanya homework. Umemtusi, umemtusi.
Lazima mtoto arekebishwe. Hata Biblia inasema nyoosha mtoto.
Hata kama rekebisha mtoto vizuri. Sasa akizoea matusi akiwa mkubwa.
Na mami, unaona shida ya mzee ni gani?
Huyu mzee yani yeye ana kazi yake ni kucomplain. Alafu shida anakujanga late kwa nyumba. Yeye hata ufanye nini, hakuna siku anasema umefanya vizuri. Analalamika tu, analalamika mpaka anajiuliza kwani mimi hakuna kitu naweza mfanyia nikuwe nimemfanyia hata vizuri.
Unampikianga?
Mimi nampikianga vizuri sana, tena najua kupika kabisa. Nampikianga kama ni mdhokoi napika vizuri, kama ni kapilau. Unaona hata vile amejenga. Ni bidii yangu.
Becky, mwambie ugali ndio nzuri.
Ugali ndio inanijenga mwili.
Wacha kuongea. Huyu anaongea nini huyu hapa kweli huyu? Huyu anaongea nini huyu? Huyu anaongea nini huyu mbele yangu huyu?
Anaongea kitu ya maana, anaongea kitu ya maana. Sikia.
Huyu anaongea nini mbele yangu? Wewe kwanza unafaa unyamaze wewe.
Mi siwezi nyamaza.
Utakuja kujua bwana ya mtu ni sumu.
Acha nikwambie, mi siwezi shinda hapa kwa mdhokoi, sijui ugali, sijui ati ugali pilau. Hiyo nini? Mi nisipokula ugali usiku hiyo sijakula sapa.
Sasa nishindenge nikipikia watoto ugali kila siku kila siku kila siku. Ati juu sasa nimeolewa na Mluya.
Ushaisikia complain? Ugali iko na varieties, ugali inaweza enda na nyama na mboga nini? Eh? Si hata sijasema kila siku.
Hizo excuse zako as make sense.
Mi mwisho kuona ugali kwa nyumba ya huyu ilikuwa sijui Monday. Ile last week but one. Eh? Ameshinda tu hapa mchele.
Na hata ulikula ama ulikuja ukasema ati ugali ni mbichi.
Juu sikula.
Ukajifanya unapiga simu na ukatoroka.
Nilikuja nashika ugali ni kama ina stretch, ugali ina stretch. Ushasikia ugali ina stretch? Eh? Ati hapana babe, kula na kijiko. Ugali gani unakula na kijiko? Eh? Hizo vitu sitaki. Ati nikuje hapa.
Na ndio kwa maana sasa hata masimu za mangu ushikangi tangu tutoke nyumbani.
Sasa huyo anko wako kwanza, huyo mwenye sijui anarukanga mimba kila siku. Eh, ati oh sijui nimeruka hii, si nimeruka hii.
Sasa hivi tumepanga maneno ya kupeleka mahari kwetu, ndio umeenda umebebana na msichana unataka umepatiana mamimba nje. Hata kwanza mimba najua si yake.
Kwanza
Amepewa tu kwa maboyfriend zake, wamemruka ndio amekuja kukuwekelea.
Mami, uko na simu hapa?
Saa hata kwa taarifa yako anakuja kwetu. Alikuwa amepanga hii Easter tunaenda home. Lazima tujulishe mtoto
Hey.
Uko na simu yako hapa mami?
kwao. Eh, niko nayo.
Nisaidie nayo tu tafadhali. Acha nisaidie nayo.
Ako na ama bwana yake ndiye ameiweka hapa, nimeona akimpatia.
Ndio hii hapa simu yake, nambebeanga simu yake.
Yeah, mbebe kabisa juu namuamini.
Ndio hii hapa. Namwamini sana.
Niweke password yake.
Sasa nikuwekee password yake, naijua kwa akili hata.
Hey. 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 Hiyo haitafanyika. Labda kama nimekufa. Hiyo haitafanyika.
Kwani wewe ni nani?
Eh, mimi ndio najua mimi ni bibi yako.
Hakuna. Wewe ni forcing issues.
Kama hakupendi ishaisha, mimi ndio napendwa.
Wewe kwanza ninyamazie, watu hufai kuongea wewe. Huyu anaongea ongea ni
Muulize anapenda nani?
Unaona?
Muulize anapenda nani?
kai mimi naweza tandika hii kasia saa hii.
Sasa ni nini kelele?
Sababu huyu mtoto anyamaze. Huyu kwanza ni mtoto anafaa atafute rika yake.
Na wewe ni mkubwa lakini work kama wewe ni mkubwa.
Sasa alafu kwani wewe ukinifanyia madhara usifai kuongea?
Ameacha akili kwa kunona.
Hey, kai wewe ndani Yesu. Kwanza bwana ananitukana huyu.
Hmm?
Ona tu vile ananitukana.
Najua tuko mbele ya kamera lakini siwezi ongea, naongea nikisema nini?
Yaani ananitukana mbele yako na huwezi ongea. Sawa.
Naongea nikisema nini? Hii ni tabia yako umezoea.
Haina shida.
Ni umezoea. Hmm? Hii tabia yenye umezoea zoea hii.
Tumepanga tu vizuri, tuende tukwe tukanilipie mahari, tumalizane na stress. Kama ni mahari ilikuwa inaleta shida, tulikuwa tumepanga tu vizuri ule ulipe, tumalize tuendelee kukaa na amani yetu tulikuwa nayo. Nini mbona unaleta kisirani kwa nyumba?
Hata hiyo mahari hata ningelipa bado singekuwa na amani na huyo anko wako na baba yako sijui na brother yako. Sijui na sister yako mwenye sijui aliwacha 2019. Kazi ni kulia tu na hiyo story moja.
Wacha kushinda kuongelea watu wa kwetu.
Ai.
Tuongelee mambo yetu.
Mko na mashida mingi hata kuliko mimi.
Wacha tuongelee mambo yetu, si mambo ya kwetu.
Na mami, kama at all hii dowry unadhani ataitoa wapi?
Shida.
Na si nilikuwa nimemwambia tu aende hata babake vile akona yuko shamba Mumias auze, hata kama atalipa nusu basi. Alikuwa ameambiwa 1.5, hata kama atalipa nusu yake alafu tena akaketi na alipe nusu. Yeye hataki, badala ya kulipa mahari ameenda kwenda kupeana mamimba huko nje.
Shamba sikusikia pahali baba yangu hiyo shamba nilikuwa nakwambia angeuza atulipiange rent. Eh? Hiyo shamba ni ya babangu. Hiyo shamba hata sijui kama nitaguza yenyewe. Wewe unataka niende nini nini? Eh? Hakuna. Eh? Sinyadi nyinyi mko na mashamba sijui iko chini ya wapi, sijui ni wapi, ma eka eka. Yenye sijui mmeuzauza ndio mlee. Unauza quarter, sijui ndio brother yako enda a sponsor kijiji. Yako ba ingine yenye inaweza anguka hata mkikunywa ndani. Eh? Baba yako mwenye sijui kazi tu ni kuitisha pesa na kugamble. Sijui maniu, hey, kichwa, hey, sijui nini, hey, kichwa. Inaendanga tu hajai kula.
Sasa story ya watu wa kwetu na mimi naingiliana wapi na ndoa yangu mimi na wewe?
Unajua familia ni damu na pengine hiyo damu inakufuata. Sasa sitaki kufuata watoto wangu bana.
Hehe. Sasa hivi unajua uko na watoto.
Hii inafaa
Ukienda kupeana mimba nje kuko unajua uko na watoto.
hiyo damu ya ukoo kwanza inafaa tupeleke kwa kanisa wavunje. Hiyo damu yenu ni mbaya sana. Ni mbaya sana. Hata nahurumia watoto. Ni mbaya sana hiyo damu. Inafaa ivunjwe.
Naona kwa simu nayo ana shida, naona kwa simu nayo siwezi sema kuna ukora.
Unaona?
Mimi tu ni nataka kuuliza
Acha kusema unaona na hata yangu pia ulipata ina makosa. Acha kuniangalia hapo kuniambia unaona. Unaona nini?
Eh?
ni sasa
Lakini sikubali haupendwi, ni mimi
Wewe kwanza wewe nyamaza. Sipendwi wewe unajua sipendwi.
haupendwi, ni mimi ndio niko.
Hey, sio kwangu.
Na nitalea mtoto na yeye.
Sio kwa nyumba yangu. Wacha nikwambie.
Unasikia?
Na nikakupata kwangu wewe. Wewe.
Sasa hufai kuita tena kwako, hata si kwako. Hiyo ndio unafaa ujue, sio kwako.
Wewe kwanza nyamaza uko za nyamaza. Si mtoe mtu nje kweli wewe ninyamazie.
Wewe ndio utatoka, si ati yeye ndo anatoka, wewe ndio unatoka.
Sio kwako.
Juu acha nikwambie kitu ya kwanza.
Mm.
Nilikwambia urudi shule. Ungekuwa unarudi shule sasa hivi ungejua kuwa unaongea. Kuna kitu unaongea in slow motion celebration.
Biashara za shule tulishamalizana nazo. Tunaongelea maneno ya marriage.
Juu hujui kusoma. Leisure management ndo umekuwa tu fail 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 fail. Hey, hadi nimeshika ripoti yako mpaka nashangaa. Eh? Kwani ulipita?
Hapa tuongelee maneno ya shule.
Hakuna. Hata form 4 sijui. Hey, hiyo leakage basi ilikuwa kali sana. Kama ulifika KU hiyo leakage ilikuwa kali. Eh, because hapana. Vitu zingine boss. Hey, heri tu nikae tu na maragoli wangu. Nikijua saa hii niko na ng'ombe mbili tu ya kupeleka peke yake. Eh?
Na mnangoja baby.
Na chakula ni mwage chakula.
Unaitana bibi mbele yangu. Nyinyi mnanikasirisha. Mbona mnazidi kunikasirisha?
Unakasirika nini?
Hebu acha kwanza kushikashika bwanangu wewe hapa.
Ni wangu.
Sitaki mtu. Hebu achana kumshika, achana kushikashika
Tulia, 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 tulia.
Ni wangu.
mtoto yangu hapa. Wacha ujinga wewe.
Ni wangu.
Nitakukanyaga saa hii.
He, ni wangu.
We,
Unaona?
Eh, ni wangu.
usikataze malaya wako ujinga. Hii ni tabia gani?
hakuna haja mpigane.
Unaona?
Mzee, hebu amua sasa, mimi nishawasikiza.
Mimi nishaamua. Nishaamua bibi ndo huyu. Bibi ndo huyu na tunaendelea.
Na huyu sasa.
Huyu mimi sijui.
Wewe achana kushika.
Huyu sijui kabisa, huyu sijui.
Ebu acha
Nimekwambia achana kushika mwanaume yangu.
Mami, hakuna haja,
vita. Ona huyu.
Unaona?
usiforce issues, hakuna haja.
Unaona vita? Unaona vita? Vita yenye hakuna. Ungesoma ungejua vita isaidii.
Sasa vita isaidi ni madharau gani mnanifanyia mbele yangu?
Kama haupendwi haupendwi. Kubali.
Wewe unajua wewe ndio unapendwa sasa.
Eh, ni wangu.
Mimi nampenda.
Angekuwa anakupenda angekupea hao watoto wawili na bado anipende. Angekupenda wewe.
Unaona?
Eh, ni sawa tutaona.
Mm. Nitalea hata ukienda dawa zako za wapi siogopi.
Tutaona, utajua mimi ni nani. Tutaona. Ni sawa tutaona.
Boss, mi nishaamua na
Ni wangu. Mm.
Na ringaringa na kamimba Kenyatta hujui utazaa nini.
ndio huyo.
He.
Unasikia?
Hata kanaweza na katoke saa hii.
Huyu kwanza atakuwa baby lawyer.
Hmm?
Si kama hao wapo unawachapachapa wakisoma. Wangu atakuwa anasoma na adabu.
Hebu wewe nyamaza wewe, hata hujui kenye unaongea, hata hujui maana ya ndoa ni
Eh.
Mami, hakuna haja ya umdisi.
nini. Huyu ni mtoto mdogo sana hata hajui maana ya ndoa.
Acha tu mimi niwaache tu, mimi naweza wachia tu dunia.
Sikia, sikia boss, sikia boss.
Mtu akiamua zake kama hiyo ndio inawafurahisha. Ndugu yangu, sisi tukafungia hapo, mimi sina noma. Nyinyi mpendeni tu vile mnaona, mimi sina noma.
Mi nimeenda,